Siku ya leo ninataka kuongea kuhusu karama ya Roho Mtakatifu ama karama ya kazi ambayo Bwana ametuitia. Wakati Mungu ameita mtu katika kazi yake, kama vile unaandikwa kazi labda ni ya sokoni, kazi ya kufanya kazi ya mahali ya kuajiriwa, kuna ile kazi mtu anapeagwa pale mahali umeandikwa, naye kuna karama hiyo inakuwaga ni karama yako hapa. Sasa kuna karama ambayo nataka kuinenea siku ya leo ambaye Mungu anatupeaga wakati ametuita. Kazi yako, ile karama umepewa. Karama hiyo tutaiona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Hebu kwanza tuone vile Paulo anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Anawaambia kwa sababu mumekubali kuja katika kuungana pamoja na wokovu ama kuungana pamoja na kazi ya Mungu, na mumekuta mtu nabii ama mtume, mwalimu wa kuwafundisha kukaa na hizo karama katika area hiyo mumeenda kufundishwa hiyo kazi ambayo mumeitiwa. Paulo anasema kwamba ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Ni kuwafundisha, anawafundisha kukaa na hiyo roho, kukaa katika hiyo compound ambaye wameingia, kukaa katika hiyo ujumbe mpya, ile wokovu mpya ama safari mpya, kuwafundisha. Na anasema hivi mstari wa pili, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlishukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Wakati tulikuwa hatujaingia katika ile karama, katika ile wokovu, katika ile kutumika, tulikuwa tunaongozwa na taifa lingine na lilikuwa na wafalme wao. Na hapa inasema kwamba tulikuwa watu wa mataifa, tulikuwa watu wa mataifa. Na wakati Roho wa Mungu ama damu ya Yesu ilikuja ikatuokoa, tukatoka katika ile mataifa, tukatoka katika ile taifa, tukakuja taifa lingine ambaye linaitwa kumtumikia Mungu, na huku ndio kunapeanagwa hii karama. Na maandiko yanasema hapa tulikuwa tunasifuata sanamu zisizonena. Tulikuwa kule tunatumikika ama tulikuwa tunatumikishwa kwa sanamu zisizotembea, zisiposikia, zisiponena. Hata ukigojeka uende kwake haiwezi kukusaidia, hata ukiwa na njaa ama uwe na madeni haiwezi kukusaidia. Ile ilikuwa ni miungu ambaye ni ya kunyamaza. Na hapa Paulo anawatafsiria, anawaambia kwa sababu mumetoka katika area ile, mumetoka katika kwa zile miungu zilikuwa haziongei. Sasa mlikuwa mnasurutishwa kukaa na zile miungu. Sasa kujeni niwafundishe, na kwa sababu mmekuja nawafundisha kukaa na hizi karama za area ya kwangu. Unajua ukija kwangu mpaka nikufundishe, usiingie kwa marumu yote ile unataka. Lazima ukae mahali nimekuonyesha, maana wewe ni mgeni katika ile ufalme. Lakini ukishazoeleka katika ile nyumba, utakuta hata unajiendea jikoni, hata unajiendea mahali, unaonyeshwa, hata uonyeshwi chooni pande hii, hata uonyeshwi utakaa namna gani, kwa sababu umeshazoeleka area ile. Lakini ukiwa wewe ni mgeni, lazima ukae na masharti. Kwa hivyo Paulo hapa anawafundisha kukaa na masharti. Hebu tuende mstari wake wa 10, mstari wake wa 4. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Karama zile tumepewa, Paulo ameanza kuwafundisha zile karama mumekuta hapa, wengine za uimbaji, zingine ni za ualimu, zingine ni za kunena kwa lugha, zingine ni tutaziona hapa ambaye zimeletwa kwa Mungu. Kuna baraka nyingi wapendwa, nataka nikutoe katika area hiyo huko, maana miungu ambaye tunairudia, miungu ambaye tunainena, miungu ambaye sasa tunaitumikia haina msaada katika maisha yetu. Wapendwa, nataka kukuongelesha wewe ambaye umeitika, nataka nikufundishe kuna karama hapa. Mstari wa 5 unasema tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule yule. Sasa ukiteremka pale chini utasikia karama hizi vile zinafanya kazi, utasikia jinsi moyo wako utakavyopata kazi, utakavyopata nguvu ya kunena na nguvu ya kufanya kazi na kujulikana kweli huyu mtu anatumika katika karama fulani. Wapendwa, nataka niwaambie jioni ya leo tutumie karama, especially karama hii ya uombezi. Karama hii ya uombezi ina uadui mwingi, na karama hii ya uombezi ndio ilitoa watu katika ile masanamu pale tumeona mstari wa 2, ndio imetawala mtu katika ile masanamu isiyoongea.
Unaletwa katika Mungu anayekuambia hapa ni hii, hapa ni hii, hapa utabarikiwa hivi ama utakaa hivyo. Ninataka jioni ya leo ukafahamu kwamba kuna Mungu ambaye huitana na kupeana karama. Wakati huu mpendwa, tufanyishe karama zetu. Karama zetu, hata kama kuna magonjwa gani, hata kama kuna tofauti gani, karama zetu zisilale usingizi. Na wewe ambaye umelala usingizi, wewe umesahau kama wewe una karama fulani, nataka karama yako ikaamuke jioni ya leo katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja na wewe tukiombea karama yako, shetani asije akaibe, shetani asije akaihaibishe, shetani asije akafanya ushekelewe, shetani asifanye wewe ukose kujifahamu. Nataka tukaombe pamoja na wewe, na ninajua Bwana atakurudia katika jina la Yesu. Ninajua hata kuna karama za kazi. Wewe unaanzisha kazi kidogo kwa sababu uko na karama, hiyo kazi inaendelea. Na kuna mwingine anaanzisha kazi kidogo, kazi hiyo inaanguka. Kwa hivyo tukiinua kazi ya Mungu, ninajua karama hizi tutazitumia na itaweza kuinua ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Baba yetu, katika jina la Yesu. Baba, ninaleta mshirikishaji wangu katika mapenzi yako Baba, kipawa hiki na karama hii ikaweze kukua kwa utukufu na kibali yako katika jina la Yesu tunaomba na hata tumeshukuru.
Amen.
Amen.